Na mtazamaji, tukiwa tumerejea tena na sasa ni tutapitia magazeti ambayo yanakuwa yanatufikia mezani kwetu kila siku za wiki, na gazeti Mwananchi, gazeti Tanzania Daima, gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe na katika michezo gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa. Na tukipitia gazeti moja baada ya lingine, tukianza na gazeti ya Mwananchi, JPM apigilia msumari mahindi kupanda bei, kurasa wa 4. Na katika habari picha ikionekana wahitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam wakijipiga picha kwa kutumia simu zao za mkononi kwa ajili ya kuchukua kumbukumbu wakati wa mahafali ya 49 ya chuo hicho yaliyofanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam hapo jana. Wanasema kumbukumbu miaka miwili bila ya kuwa na mwandishi Azory Gwanda, kurasa wa 3. Daktari Muhimbili adadavua chanzo cha upandikizaji mimba, kurasa wa 6. Jose Mourinho atua Tottenham kimafia, habari iko katika kurasa wa mbele. Baraza la madiwani kuamua hatma ya umea Arusha, ukurasa wa 2. Na wakili wapinga mkurugenzi kamishna NEC mahakamani, ukurasa wa 4 umeandika hivyo, huku ukurasa wa michezo ukiwa unasema Aussems anahesabu saa tu Simba SC na Samatta afunguka kipigo Taifa Stars. Katika ukurasa wa mwisho anasema Taifa Stars inasaka tiketi ya kucheza AFCON kwa mara tatu baada ya kushiriki fainali hizo mwaka 80 na 2019 nchini Misri. Gazeti Mwananchi, na huu ndio mwonekano liko hivi katika ukurasa wake wa mbele, huku mwonekano ukionekana hivi katika ukurasa wake wa mwisho. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, mnyukano mkali vigogo CHADEMA na CCM wahaha kuchomeka mamluki wao, kurasa wa 4 umeandika hivyo. Msafara wa Magufuli waibua zogo, awataka wakulima wapange bei ya mazao yao wenyewe, kurasa wa 5. Na ukatili dhidi ya watoto wazidi kushika kasi, habari hii iko katika ukurasa wa 3. Mtoto miaka 9 tunukiwa digrii mwezi ujao, kutunikiwa digrii mwezi ujao, habari hii katika ukurasa wa 11. Na Jaji Lubuva anasema kasi ya utafiti UDSM hairidhishi, ukurasa wa 2. Athari za shule za bweni kwa watoto wadogo, ukurasa wa 13. Na ukurasa wa mwisho umeandika Kaduguda afunguka mazito Simba ni baada ya kupewa majukumu ya uwenyekiti. Habari hii iko katika ukurasa wa 19. Ndairagije anasema vita inaendelea, ukurasa wa mwisho umeandika hivyo. Amerudi tena nani? Jose Mourinho akiwa na timu ya Tottenham Spurs. Ukurasa wa mbele wa gazeti ya Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa juu na ukurasa wa mwisho ukionekana hivi muonekano wake. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. JPM anasema hakuna bei elekezi ya mahindi, ukurasa wa pili. Meya Arusha awanyima usingizi vigogo CHADEMA, ukurasa wa 8. Kitabu cha Mkapa cha wagumzo Kenya, ukurasa wa 2. Na safari za treni Moshi kuanzia Desemba 1. Sema shirika la reli Tanzania TRC limetangaza kuwa safari za treni ya abiria na mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi kupitia Tanga zinatarajia kuanza mwanzoni mwa mwezi ujao. Habari hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. TPDC yachangia mabilioni hazina, ukurasa wa 3. Na Samatta tupio lawama kibao Stars, ukurasa wa 24 unasema hivyo. Hili ni gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa mwisho Mr Finest kupakua wa moto, kurasa wa 21. Mourinho kocha mpya Tottenham, kurasa wa 22. Kilimanjaro Queens ni moto CECAFA. Samatta tupiwa lawama, kurasa wa mwisho pia una dondoo hizo za habari za michezo kwa kina. Hili ni gazeti Habari Leo. Na gazeti hili pia kwa ukurasa wake wa nyuma ukionekana namna hii. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, katika ukurasa wa juu, Magufuli aweka msimamo mahindi, asema hakuna kupanga bei elekezi, asisitiza wakati wa mkulima kufaidi, amwamuru kigogo NIDA kutoa vitambulisho. Kurasa wa pili umeandika hivyo. Wabunge CHADEMA wapewa onyo kali, kurasa wa 3. Serikali yashtushwa kasi kuvunjika ndoa, ukurasa wa 2. Na ashambuliwa na fisi usiku wa manane akiwa kitandani, kurasa wa 3 umeandika hivyo. Na ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo, Aussems awekwa kando Rasmi Simba achungulia dili la kuinoa Polokwane ya Afrika Kusini. Kaduguda try again waula kwa kuteuliwa. Mourinho anasema sababu kumrithi Pochettino, ukurasa wa 30 kuna sababu hizo. Na Samatta anasema sababu kichapo Libya ni hii, ajielezea, ukurasa wa mwisho umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Alhamisi ya leo ukiwa laonekana hivyo katika muonekano wake. Na huu ni ukurasa wa michezo. Sasa tukielekea magazeti ya michezo moja kwa moja, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Kumekucha, Aussems hukumu imetoka, ukurasa wa pili. Vigogo Simba wa mjadili usiku mnene, ishu ya kupata timu bondeni iko hivi. Na Mkwasa apewa kazi kuimaliza Simba SC, kocha mpya bado sana, rekodi za mbeba, ukurasa wa pili. Hawa hapa kuipaisha Simba SC, kurasa wa 9. Kina nani? Gazeti hili la Mwanaspoti litakujuza kwa kina. Kaduguda try again ni utata, kurasa wa 3. Na Jose anavuta shilingi milioni 5 kwa saa. Nafikiri walitaka kuandika pauni milioni 500 pengine kwa saa. Dakika 45 zilivyoimaliza Stars. Na ukurasa wa mwisho ukiwa anasema amerudi baba lao analipwa milioni 5 kwa saa. Madrid wapata matumaini kumnasa Mbappe, ukurasa wa 11 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti na ukurasa wa mwisho ukionekana hivi. Tukimalizia mapitio ya magazeti kwa gazeti la michezo, pia gazeti Bingwa lenyewe linasema Aussems yametimia, makosa 7 Konki ndiyo yaliyomng'oa Msimbazi, utabiri wa Bingwa mara mbili watimia rasmi, kurasa wa pili umeandika hivi. Na Jose Mourinho, mashabiki Chelsea, vita inayosisimua, kurasa 16. Yanga mzuka unaambiwa matajiri waingilia kati usajili kocha mpya huyo hapa, na Mo Dewji afungua ukurasa mpya Jangwani, kurasa wa pili. Azam yamezea mate pointi 6 kanda ya Ziwa, kurasa wa 3. Na Hazard anasema Chelsea piga hao Man City, kurasa wa 8 na 9 umeandika habari hiyo ya michezo kwa kina. Na Carragher amvuta sikio Klopp, amwambia nini? Ukurasa wa mwisho utakuelezea gazeti la Bingwa. Manny Pacquiao kurudi ulingoni, kurasa 14. Maradona abwaga manyanga Gimnasia. Na usiyempenda kaja Jose Mourinho, mashabiki Chelsea vita inayosisimua. Anasema acha waniite majina watakayo, lakini nitaendelea kuwa special one hadi watakapopata kocha ambaye atawapa mataji 4 ya EPL, alisema Jose Mourinho baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Hili ni gazeti la Bingwa na dondoo zake za habari za michezo katika ukurasa wa mbele, na huu ni muonekano wa ukurasa wa mwisho. Na mtazamaji, haya ndio magazeti ambayo tulikuwepo nayo asubuhi ya leo. Tulikuwa na gazeti Mwananchi, tulikuwa na gazeti Tanzania Daima, gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo kwa na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa. Bado niendelee kukuomba kwamba uendelee kutufuatilia katika kipindi chetu cha MorningTrumpet ambacho kipo hewani muda huu. Baada ya mapumziko mafupi atakuja hapa mwenzangu Jamali Hashimu na mada ya siku ya leo. Ukiwa na shauku kubwa kujua nini leo Jamali atajadili na wageni wake, basi tafadhali usiende mbali. Mimi naitwa Sofia Kilumanga, siku njema.